Wakizungumza na ZBC, wanafunzi hao wamesema madai hayo si ya kweli, kwani suala la kuwazuia wanafunzi kuingia eneo la skuli na madarasani imekuwa ni jambo la kawaida katika skuli hiyo.
Na mimi nimeshona sketi ya pliti. Ina maana walimu wanataka sketi ifike kifundoni, na mimi siwezi nikafika kifundoni. Hapa ndio iwe refu yangu. Wametutoa nje, kuingia ndani tuingie kwa mikwaju, tumeingia tukubali kupigwa. Baadaye wamekataa, wametuambia turudi makwetu. Sisi hatuwezi kurudi kwa sababu tushachelewa muda wa kurudi nyumbani.
Skuli yetu ni skuli ambayo ina masharti mengi ambayo sana yanatukwaza sisi tuweze kusoma fresh, kwa sababu huwezi kusoma mwanafunzi kama mwanafunzi wakati kuna vikwazo vingi ambavyo vinakukwaza, kwa sababu tumefika skuli mapema pa saa 1 kama na nusu hivi, kwa sababu walimu hawajali masafa ambayo wanakwenda watu.
Aidha, walezi wa wanafunzi hao wamesema kitendo cha kuwafukuza skuli watoto wao kinawapa kero na kuwatia wasiwasi wa kufanya vizuri katika masomo yao.
Kuja nikajaribu kumuuliza maswala, mbona umerudi sasa hivi saa 2? Ilikuwa ni kama saa 2:30 hivi. Akaniambia kwamba nimetolewa nije kusuka nywele, alafu sketi yangu fupi. Nikamwambia okay, sio tatizo, kama ni hivyo walimu wametekeleza ule wajibu wao, lakini ukishamaliza naomba tuende shule. Kwa hiyo kwa bahati tukaja mpaka hapa eneo la tukio la ya hapa shuleni. Baada ya kufika na kukuta wahanga wa lile tukio kama yeye, nikajaribu kuuliza maswala, akaniambia kwamba amezuiwa na walimu kuingia ndani. Sasa nikaona kwamba sio kitendo cha busara alichokifanya walimu.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu anayeshughulikia taaluma Bi Manida Mjaka Mwinyi ameeleza kuwa kitendo hicho walichofanyia walimu ni kosa kiutaratibu na hakiwezi kukubalika katika wizara hiyo.
Mtoto anatakiwa avae sketi iliyoshuka magoti, isiwe imekaa juu ya magoti, imeshuka goti lake. Sasa tena sio lazima kushuka goti, sio lazima ibururike mpaka chini, lakini goti lake liwe limejifunika. Sketi ya mtoto wa kike isikae juu ya goti lake. Hiyo ndo utaratibu.
Hata hivyo, mwalimu mkuu wa skuli hiyo amekataa kutoa mashirikiano kwa waandishi na badala yake kuzungumza kwa hasira akiwa hapo skuli.
Kenda kule akazungumza, mwalimu, mimi nimekueleweni tena, asanteni sana, mmeniongoza. Sasa hivi kaenda kaja kuchukueni, mmoja zungumza kitu gani? Nendeni karusheni.
Bosi, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Karusheni, mimi nakufanyeni hivyo hivyo. Nakufanyeni hivyo hivyo, karusheni.
Ita wewe mwalimu mkuu, sio kufanya mambo kama hayo.
Ndio. Karusheni. Nendeni wizarani, nendeni, nendeni, nendeni.
Bosi, usifanye hivyo, mimi nakuomba yani.
Mimi nakwambia hivyo hivyo.
Wewe ticha mwalimu mkuu, usifanye hivyo.
Ndaje mmesoma, hamkusoma nyinyi?
Kweli kweli tumesoma.
Nyinyi hamkusoma?
Nikiripoti Selme Mohamed Ali, ZBC TV.